Sikia wakizungumza pande zote mbili, ambapo kwa upande wa klabu mwenyeji Yanga, kocha Miguel Gamondi amesema kwamba hana wasiwasi na timu yake, hana wasiwasi na wachezaji wake, anawaamini na wanafanya vizuri, anakubali kile ambacho wanakifanya na wanatarajia leo kwenda kufanya vizuri zaidi, japokuwa hawezi kuahidi magoli mengi.
I never promised nothing more than commitment. Try to play good, all our best.
Siwezi kuahidi chochote. Ninachoweza kuambia mashabiki, tuna uhakika wa kujitoa na kucheza vizuri.
Nice. Never believe for that. For me, score goal is very nice.
Hakuna kitu bora zaidi ya kufunga bao kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Most beautiful thing in football is goals. But sometimes you cannot score.
Kuna muda unaweza kufunga goli moja au usifunge kabisa.
Or score one goal is enough.
Kitu ambacho siwezi kuahidi ni idadi ya mabao mengi.
For me, now we play 30 games. We play nice, very happy.
Ninaridhishwa na kiwango cha wachezaji wangu. Inawezekana kuna nyakati mambo hayaendi sawa, lakini siangalii mchezaji mmoja mmoja, huwa naangalia zaidi matokeo ya timu.
First goal people get habit score a lot of goals, but for me now we play league 30 games.
Mchezaji kuwa na siku mbaya kazini ni kawaida duniani kote, hata kwa wachezaji wakubwa barani Ulaya kama Lewandowski, Haaland na Mbappe pia.
We play 3. For the first goal, win the game. People get habit to score a lot of goals, but the other team play clear, the other team, the player
Hata hivyo, naridhika na mwenendo wa wachezaji wangu wote. Mimi sina wasiwasi kabisa na timu yangu.
but for me,
Sijui haya yanatoka wapi. Kama unajua mpira, huwezi kuwa na mashaka na Yanga.
but for me, it's normal. You can see sometimes like Haaland, sometimes Mbappe.
Nafikiri wale ambao wanajiuliza uliza maswali watapata majibu, muda utaongea.
It's normal. Cannot perform 30 games. But it's matter of time.
Huyo ni kocha Miguel Gamondi. Lakini kwa upande wa Pamba Jiji kupitia kwa kocha wake msaidizi Henry Mkano amesema wapo tayari kupata ushindi leo dhidi ya Yanga.
Mpango wetu wa timu ya Pamba Jiji uko vizuri. Sisi na kesho tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri kama vijana wangu walivyokuwa wako vizuri salama kambini, basi Mungu akijalia tunaweza kutoka na ushindi. Sina pressure yote na vijana wangu hawana pressure yote. Mimi naingia kucheza na Yanga Afrika, ile mchezo wa Azam umepita, naingia kucheza na Yanga. Kwa hiyo nitakavyoingia na nitakavyoingia Yanga ni tofauti na mimi nitakavyoingia. Utaalamu wangu na timu yangu ni jinsi nilivyoiandaa, sisi tunaenda kucheza mpira. Tutashambulia na kuzuia. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda kucheza mpira, nitashambulia, kata kushambulia, nitazuia kata kuzuia. Na ndio maana inaitwa ligi. Kwa hiyo unapopambana na mtu lazima utegemee matokeo matatu: kushinda, draw au kufunga. Lakini kesho nataka matokeo mawili: kushinda au draw.
Na huyo ni kocha Henry Mkanwa ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya Pamba Jiji Football Club ambao leo wanacheza dhidi ya Yanga katika mechi ya ligi kuu, yes, katika uwanja wa Chamazi.
Ya ligi kuu ya.
Inabidi hapa tuungane na msemaji wa klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Yanga hapa, tuzungumze naye kwa uchache hapa, ambapo leo mechi inachezwa jioni ya leo, na kama ambavyo nimekuambia tayari kwenye laini yetu ya simu tunaye Ali Kamwe. Ali, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri, vipi hapo studio?
Studio tuko salama kabisa na tunaamini na wewe bila shaka uko vizuri kabisa.
Niko salama bwana. Wachambuzi hawajasemwa leo hapo?
Nani tena? Wachambuzi gani wamesemwa?
Wachambuzi hawajasemwa leo hapo, wote mko safi?
Wapo wanasikia wako safi, kwani kuna wachambuzi wanasemwa
Na tunataka hivyo, tunataka wachambuzi wawe huru kutoa maoni yao. Mtu asipige simu hapo kusema sema wachambuzi mkalichekea hilo jambo. Wachambuzi waache huru, watoe maoni yao.
au sio? Basi huo uhuru uendelee kote kote bila shaka.
Kwa wachambuzi tu.
Kwa wachambuzi tu.
Hao ndio watu wa maoni.
Haya, sawa. Ali, leo mna mechi ya muhimu sana dhidi ya Pamba. Hebu tujalie kidogo hali ya kikosi chenu na maandalizi kwa ujumla kuhakikisha leo pengine mnaweka alama tatu kibindoni tena.
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunafahamu huu ni mchezo mwingine muhimu kwetu sisi kwenye safari yetu ya kurudi kileleni, safari yetu ya kwenda kutetea kwa mara ya nne mfululizo ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Pamba inaweza kuonekana ni timu dhaifu kwenye makaratasi, lakini nyote nyie mmeshashuhudia nyakati hizo Yanga ikicheza na timu ya mwisho kabisa mkiani kwa maana ya Ken Gold, lakini mliona mechi ilivyokuwa tofauti. Hizi mechi kubwa zina kawaida ya kutengeneza motivation kwa timu za madaraja ya kati na madaraja ya chini. Hivyo tunatarajia kutapata mchezo mgumu wenye ushindani, lakini quality ya timu yetu, mipango mizuri ambayo iko nayo Miguel Gamondi na support kubwa ambayo tutaipata kwa wanachama wetu tunapocheza pale Azam Complex leo saa 12 jioni, naamini kabisa itatusaidia kwenda kupata pointi nyingine tatu muhimu kwenye msimamo wa ligi kuu.
Na hakuna mchezaji mnamkosa leo?
Yes, wako wachezaji ambao tutawakosa, lakini of course Miguel Gamondi amekuja na strategy tofauti. Alizungumza na sisi idara ya habari na akatuambia ziko taarifa ambazo mnaweza kuzitoa mapema kama zile injury ambazo za muda mrefu, lakini taarifa hizi labda za mchezaji ambaye yuko 50-50 na ina nini, tuzitoe, wanasema muda mdogo kabla ya kuelekea kwenye mechi, ili kutoa nafasi ya mpinzani kuwa na mipango mingi ya kuwaza kabla ya kucheza na Young Africans.
Ndio.
Kwa wale ambao ni majeruhi muda mrefu kama kina Farid Musa, taarifa zao zipo, lakini ambao watakosekana leo aidha kwa sababu ya kadi, kwa sababu ya injury ndogo ndogo hizi, taarifa zake huwa anaziconfirm lisali moja kabla ya kwenda kwenye mchezo.
Na Pacome hakuwepo katika mchezo uliopita na watu walikuwa wanajiuliza kulikoni, pengine leo atakuwepo.
Mchezo uliopita hakuwepo pia Shomari Kibwana, hakuwepo pia Shua Boy, wachezaji wengi tu Young Africans hawakuwepo, na mara nyingi tumekuwa tukijaribu kuwaambia wanachama wetu kila mechi na approach yake, kila mechi na mpango kazi wake kulingana na mpinzani. Hivyo wanapokosekana wachezaji, focus yetu iende kwanza kwa ambao wapo kuhakikisha wanaipambania timu yetu. Pacome ni mchezaji wa Young Africans, alicheza mechi na Ken Gold. Mechi hii aliyokosekana ni mechi ya KMC. Hivyo mipango ya mwalimu ikiruhusu aonekane leo, ataonekana inshallah, hakuna shida yoyote.
Kwa ile mechi iliyopita manake haikuwa kwenye mipango ya mwalimu bila shaka.
Bila shaka yoyote ile, mchezaji yoyote ambaye unamuona kwenye lineup ya kocha yupo katika mipango ya mwalimu. Lakini pia ufahamu tuna mechi nyingi zilikuwa zinafuatana. Tumecheza mechi 4 hapa ndani ya siku 11, 12 nafikiri. Kwa mwalimu pia lazima aangalie namna gani unalinda, wanasema afya za wachezaji, unaweza kwa rotate hapa ukamtumia kwenye mpango huu. Lengo ni kuhakikisha tunakuwa na wachezaji wote hawa na tuna prevent wasiende kupata majeruhi ambayo yanaweza kutugharimu kwa kosa kwa muda mrefu.
Kuna swali hapa kutoka kwa Hans Raphael.
Semaji, mambo vipi?
Poa Hans, karibu bwana.
Freshi. E bana, mechi mbili mfululizo za ligi kuu mmefanikiwa kushinda goli 1-0. Maneno yamekuwa ni mengi kwa baadhi ya watu. Wewe umekuwepo kwenye dressing room ya Yanga, jinsi gani ambavyo wachezaji wenu wana react kutokana na maneno ya watu kwamba Yanga imeshuka, Yanga imeshuka?
Wachezaji wote wa Young Africans wanafurahia kwanza ushindi wa pointi 3, kwa sababu ukipata goli moja bila si kwamba unapata pointi 1. Ukipata goli moja bila na anayefunga goli 100 mnapata wote pointi 3. Kwa hiyo wana furaha kwa maana ya kukusanya pointi 3. Ila wachezaji wameendelea kuniambia kwamba hii ni football na si kwamba hatutengenezi nafasi, nafasi zinatengenezwa, lakini sometimes wapinzani wanakuwa na siku nzuri. Ukiangalia mechi ambazo tumecheza, mechi ya Geita Gold alisifiwa sana golikipa wa Geita. Mechi ya KMC alisifiwa sana fullback ya kulia ya KMC. Ni wachezaji wote wanaocheza kwenye idara ya ulinzi ambao wanapata sifa za wapinzani. Kwa hiyo wanaamini ipo siku inshallah, kabla waendelee kutengeneza nafasi, ipo siku tutakuja kuzitumia hizo nafasi nyingi, lakini focus kubwa kwao ni kupata pointi 3. Haya maneno ambayo naamini yanatengenezwa makusudi kabisa kutia pressure kwa wachezaji wetu, mimi niwaambie hao ambao wanatengeneza hizi pressure, Young Africans tuna wachezaji wakomavu kweli kweli, very very senior ambao wanaweza kuhandle hizi pressure na wakaperform kwenye kiwango kizuri kabisa.
Lakini hali wakati mnafanya usajili wa kuongeza mastaa kwenye timu, matumaini ya wanayanga yalikuwa ni makubwa kwamba hiyo timu itakuwa tishio, hasa pale eneo la juu ambapo kuna kina Chama, kuna Aziz Ki. Lakini kufungwa kwa goli moja, manake kama eneo la juu kuna wakati nakutana na changamoto sana, bado ule utishio ambao watu walifikiria hawauoni.
Mimi nafikiri kwa mtu ambaye anaelewa logic ya football, utishio kwenye mpira ni kushinda mechi.
Ndio.
Unapokuwa tishio alafu ushindi mechi, hiyo ni jambo baya zaidi.
Ndio.
Lakini kama unakuwa tishio na unashinda mechi, bila shaka wewe ni timu ya kuogopa. Ukiangalia system yetu Juma, tumeshinda mechi